Karibu Jamii Plus. Habari, michezo, burudani.
Mtazamaji wangu wa Jamii Plus TV, nakukaribisha sana hapa katika chaneli yetu ambayo inakuwa inakuletea vipindi mbalimbali, ikiwa ni habari, burudani pamoja na michezo. Leo katika habari tulizokuandalia tunaenda kufahamu kuhusiana na nyoka, ambao nyoka hawa ni nyoka wakubwa zaidi duniani, na tutaenda kuwafahamu nyoka wanne na nchi wanazotoka, uzito walionao, na itakuwa ni kitu kizuri sana wewe kuweza kufahamu kuhusiana na habari hizi za hawa nyoka. Kama tunavyofahamu nyoka ni tunasema ni viumbe ambao wanapenda kuishi katika maeneo ya msitu pamoja na majani, sehemu zenye majani makubwa, na wako katika aina tofauti tofauti. Na pia tunafahamu nyoka ni mojawapo ya viumbe hai ambao ni wanadhuru binadamu. Maana yake ni kwamba wakikung'ata wanaweza kukupa kukua wamekudhuru kwa kutokana na ile sumu waliokuwa wako nayo, na pia kusababisha madhara kwa binadamu, aidha kifo au kupata maradhi ambayo inakuwa inasumbua. Sasa leo tutaenda kujifunza kufahamu wa nyoka ambao ni nyoka wanne wakubwa zaidi duniani na wenye uzito. Nyoka wakubwa zaidi duniani wanaweza kugawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza tutakuwa ni wale nyoka ambao wanakuwa ni nyoka warefu zaidi kuliko wengine, na kundi la pili ni nyoka ambao ni wazito kuliko nyoka wengine. Nyoka wa kwanza anaitwa Python, Reticulated Python, unaweza ukasema hivyo kwa kitaalamu, lakini kwa Kiswahili tunaita python. Ni nyoka ambao wanapatikana katika bara la Asia. Urefu wa nyoka hawa ndio nyoka wenye urefu mkubwa zaidi duniani. Wanaweza kufikia zaidi ya mita 9. Imagine, nyoka anakuwa na zaidi ya urefu wa mita 9. Nyoka hawa wanapatikana katika maeneo ya kusini mashariki mwa Asia, ikiwemo nchi kama Indonesia, Ufilipino, Malaysia pamoja na Thailand. Ndio nyoka wengi hawa wanapenda kupatikana katika maeneo hayo. Kama nilivyokuambia, python wanakuwa na urefu wa mita 9 zaidi kuendelea. Nyoka mwingine, nyoka ambaye anaitwa anaconda. Sasa anaconda huyu ambaye tunamzungumza hapa ni anaconda ambaye ndo katika jamii yake ni anaconda ambaye ni mkubwa na ni mrefu zaidi. Na anaconda huyu ni anaconda wa rangi ya kijani. Kwa ukikuta anaconda wa kijani, basi ni anaconda ambaye yuko katika jamii wenye nyoka ambao ni wakubwa, wazito na ni warefu zaidi. Kwa Kiingereza tunaita green anaconda. Uzito. Hawa ndio nyoka wenye uzito mkubwa zaidi duniani kuliko nyoka wengine. Uzito wao unaweza kufikia zaidi ya kilogramu 250. Urefu. Ingawa urefu wao unaweza kufikia mita 7.5 hadi 9, na ni kawaida kwao kuwa na urefu wa mita 5 hadi 6, japo wanakuwa na urefu hadi wa mita 9. Nyoka hao wanapatikana katika maeneo ya mto wa Amazon na mto Orinoco huko Amerika Kusini, hasa nchi ya Brazil, Venezuela, Colombia pamoja na Peru. Kwa hiyo nyoka hawa wako katika bara la Amerika. Tuangalie nyoka ambaye ni watatu. Huyu tunakuja kumzungumzia Lock African Python. Huyu ni python wa Kiafrika, yani anapatikana katika bara la Afrika. Kiufupi ni python kama yule wa kwanza tulimuona, lakini hawa wanapatikana Afrika. Utofauti wao ni upi? Hawa ni miongoni mwa nyoka wakubwa barani Afrika. Wanaweza kufikia urefu wa mita 6 hadi 7. Mahali wanapopatikana, wanapatikana katika maeneo ya Afrika ya Kati na kusini mwa Afrika, ikiwemo nchi kama Afrika Kusini, Namibia na Zimbabwe. Nyoka hawa wanaitwa python wa Afrika, wanapatikana katika maeneo hayo. Kuna python wa Burma, naweza kusema Panama. Python hawa wana urefu Pia ni nyoka wakubwa sana, wanaweza kufikia urefu wa mita 5 hadi 7. Mahali wanapopatikana, wanapatikana katika maeneo ya kusini mwa Asia ikiwemo Burma, Myanmar, Thailand, Laos, Cambodia, Vietnam na sehemu za India ambako huko ndipo wanakuwa wako wengi sana. Nyoka hawa wanapendelea kuishi katika maeneo yenye miti, majani mengi na majani ya kutosha na sehemu zenye maji ambayo yanakuwa yanawasaidia kwa ajili ya kujificha na kuwinda wanyama wengine kwa ajili ya chakula. Kumbuka nyoka wote ndio wataja hapa wana uwezo wa kumeza. Yaani hawa ni nyoka ambao wana uwezo wa kumeza vitu vikubwa zaidi. Kwa huku kwetu Tanzania tuna baadhi ya anaconda ambao tunaita chatu. Ni nyoka ambao wanakuwa ni wakubwa lakini hawajafikia ukubwa wa hao. Japo kwa kwetu hawa chatu wanakuwa wana urefu wa mita 5 hadi 7, lakini wao wanakuwa wana rangi tofauti tofauti. Kuna weusi, kwenye rangi ya kahawia. Hawa ndio chatu walioko katika nchi zetu za Afrika Mashariki, hasa Tanzania, wanapatikana sana huku. Natumaini tips hii itakuwa imekufahamisha kuhusiana na nyoka hawa na unaweza kuwafahamu. Hakikisha kama ndo mara ya kwanza unajiunga pamoja na sisi au umekutana video hii, subscribe kutusupport, alafu pia like na comment video hii. Pia share kwa marafiki na wao waweze kufahamu kuhusiana na habari zetu mbalimbali zinazokuja kukujuza, kukufahamisha kuhusiana na mambo mengi sana katika habari za burudani, michezo pamoja na habari mbalimbali. Nikuage kwa sasa, tukutane tena katika video nyingine. Hakikisha umebonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video yoyote ambayo itakuwa tunaweka hapa. Nikutakie wakati mwema.